Mimi sio mambo ya bambamba.
Uchebe, onyesha unataka kufanya nini?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mmesikia? Sanga TV, Ngwale TV, naomba muite Ahmed Ally na mashabiki wake, sawa, pamoja na viongozi wao wa Simba waje hii 100,000 jezi yao mpya. Mimi naweka pre-order. Naweka nini? Pre-order. Yaani kabla jezi haijazalishwa, iwe mbaya, iwe nzuri, mimi naweka nini? 100,000 hii hapa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Okay. Baada ya mnyama kutinga fainali ni rasmi aliweka ahadi kwamba Simba ikitinga fainali yeye atakuwa anaishabikia Simba na ataweza kuvaa jezi ya Simba. Muda mchache uliopita Uchebe alivaa jezi ya Simba. Atatueleza hapa ni kwa nini ameivaa jezi ya Simba na ni rasmi hivi sasa ni mnyama. Karibu sana tuzungumze naye. Uchebe, upo vizuri?
Mimi niko njema. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari.
Of course.
Naamini na nyinyi pia mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaamsha na kuwafikisha leo kuoa salama. Maana kuna wengine leo hii tunavyozungumza hawako salama katika afya.
Of course.
Lakini yote kwa yote ni uwezo wake Mola au uwezo wake Mungu. Asante.
Bana Uchebe, imeonekana clip inatembea, umevaa jezi ya mnyama na uliweka ahadi kwamba kama Simba atafuzu kutinga fainali basi utashabikia Simba. Imeonekana umevaa jezi ya mnyama. Tuelezee kuhusu hili Uchebe.
Cha kwanza mimi niseme kwamba kama mdau wa mpira na Simba ni watani, watani wake ni Yanga, na niliweka ahadi kwamba Simba akifika fainali nitavaa jezi ya Simba na nitaisemea Simba.
Of course.
Umeelewa?
Ni sahihi.
Na niliweka hiyo ahadi kupitia Sanga TV.
Of course.
Kikweli watu waliona, walitunza risiti, wakanitafuta. Bahati nzuri mimi niseme nakaa airport, lakini narudi tu, wao walikuwa kwa ajili ya majukumu ya kupokea timu yao. Wakati wako kwenye hamasa ya kupokea timu yao, wakanikuta, wakaniambia Uchebe, uliahidi utaisemea vizuri Simba na kuvaa jezi ya Simba. Kiukweli wakaniletea jezi na mapokezi yake, ninaweza nikasema mapokezi yake, the way wana Simba ambavyo wananitamani mimi, wananihitaji kwenye klabu yao ni zaidi. Hakuna shabiki yeyote, hakuna shabiki yeyote upande wa Simba, upande wa Makolo pale Madunduka, ambaye anaonekana na thamani kama mimi Uchebe.
Yoyote. Yaani Uchebe wewe una thamani kuliko mashabiki wa Simba.
Mimi nawaambieni, kwanza nilipigiwa makofi, vigelegele, niliimbiwa kila aina ya nyimbo, nilinunuliwa jezi, nikavalishwa, nikanunuliwa kofia, nikavalishwa. Wewe bado nilitunzwa. Niambie hata msemaji wao anapata kutunzwa
Uchebe ulitunzwa hadi pesa.
hadi pesa.
Hadi pesa.
Hadi pesa.
Uchebe ulizungumza utahamia Simba. Ni vipi mpaka hivi sasa Simba imefika fainali? Ni wazi mpaka hivi sasa wewe ni mnyama?
Hapana, mimi nitabaki kuwa Yanga na naipenda Yanga kweli kweli. Mimi ni mwana Yanga na kadi ya wana Yanga, na mimi msimamo wangu utabaki pale pale. Mimi naipenda Yanga, nitaisemea Yanga, nitaisifia Yanga, nitalipa kadi ya wanachama Yanga, nitanunua jezi ya Yanga. Huku kwingine hawezi kunimiliki shabiki.
Uliweka ahadi lakini.
Sikiliza, hawezi kunimiliki mimi. Simba hawezi kunimiliki. Umenielewa? Simba hawezi kunimiliki mimi. Mimi ni shabiki wa hali sana.
Uchebe wewe?
Ni shabiki wa hali mno.
Kwa komenti zinapita pale chini kila tukiendelea kuzisoma zinasema baada ya kuvaa jezi ya mnyama umeonekana umependeza sana kuliko jezi ya Young Africans. Uchebe, umevaa jezi ya mnyama inasemekana umependeza sana kuliko ukivaa jezi ya Yanga.
Hao wanajaribu kunishawishi kwamba niende Simba. Wanajaribu kunishawishi niende wapi? Simba. Msimamo wangu ni ule ule. Hebu niangalie uzi unavyopendeza. Unajua kitu kimoja nataka niwaambie wana Simba. Simba hawana jezi. Simba hawana jezi. Mimi nilijaribu kuvaa pale. Nikaangalia nikaona mama yangu. Mimi Uchebe na thamani yangu na uzi mkali na uvaa huu. Unajua uzi wetu huu hapa. Umenielewa? Anavaa Bayern Munich uzi kama huu, matilio kama haya. Anavaa Real Madrid, umenielewa? Na timu gani nyingine? Ni Yanga pekee. Hakuna timu nyingine Tanzania yenye uzi mkali.
Kwa hiyo unawaambiaje ambao wanasema jezi ya Simba ilikupendeza baada ya kutinga na kofia?
Waache ushawishi. Mimi sishawishiki. Sishawishiki kwenda Simba.
Kwenye hiki Simba
Hawana jezi. Shida hawana jezi.
Wanafanya vizuri barani Afrika.
Wapi wanafanya vizuri?
Wamefika fainali kombe la shirikisho.
Na ngoja nikwambie, hakuna jipya chini ya jua. Vyote navyoviona vilikuwepo. Yanga sijacheza fainali mimi. Yanga sijacheza. Mimi kwangu kipya kipi? Kipya Simba akitaka kunitisha mimi abebe kombe. Akibeba kombe, labda atakuwa amefanya surprise, lakini akibeba kombe, umenielewa? Akibeba kombe, mimi nabeba kombe la klabu bingwa.
Kombe. Simba akibeba kombe la shirikisho.
Mimi naenda kubeba kombe la klabu bingwa. Umenielewa? Kwa hiyo kama anabeba kombe, wanaweza kaleta surprise kwamba mimi nilifika finali, nivaa medali, yeye amebeba nini? Kikombe. Lakini Simba hii sioni kuwa bingwa.
Uchebe, kama Simba itafanikiwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho, kwa upande wako ulizungumza mambo mengi sana mimi na wewe off mic. Na ukasema kwamba utaweka ahadi Uchebe tena. Hebu tuelezee kwanza.
Naomba miweke vizuri, naomba risiti itunzwe. Sawa? Ngwale, Liki, Sanga, naomba miweke vizuri. Hii risiti naomba miitunze. Simba hii mbovu. Simba hii mbovu sioni kubeba ubingwa wa shirikisho. Na Simba hii kama Uchebe Yanga maarufu muuzaji simu Kariakoo, Simba hii ikibeba ubingwa, ikibeba ubingwa wa shirikisho, ikibeba ubingwa wa shirikisho, mimi Uchebe Yanga jezi yao mpya ambao wanaitoa nani?
Ubingwa.
Anaitoa nani? Mdhamini wao mpya nani?
Diola.
Jairut ambaye ndugu yake na Ambaruti. Mimi nasema hivi, naweka tuwekane sawa.
Uchebe.
Tuwekane sawa.
Sawa.
Sawa? Mimi sio mambo ya bambamba.
Uchebe onyesha unataka kufanya nini?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mmesikia? Sanga TV, Ngwale TV, naomba muite Ahmed Ally na mashabiki wake, sawa, pamoja na viongozi wao wa Simba waje hii 100,000 jezi yao mpya. Mimi naweka pre-order. Naweka nini? Pre-order. Yaani kabla jezi haijazalishwa, iwe mbaya iwe nzuri, mimi naweka nini? 100,000 hii hapa. Hiyo jezi wakichukua kombe la shirikisho, jezi yao mimi nitanunua kwa 100,000. Naomba waje wachukue kabla.
Na utavaa.
Waje wachukue kabla. Simba anafungwa nje ndani. Anafungwa nje ndani na RS Berkane. Anaenda Morocco anafungwa, anarudi Benjamin Mkapa anaposema ambapo hatoki mtu, anafungwa tena.
Uchebe umemwambia Ahmed Ally aje kuchukua hii pesa.
Hii 100,000 hii hapa. Nanunua jezi yao. Nanunua,
Unataka umkabidhi Ahmed Ally pesa.
nataka nimkabidhi. Akichukua ubingwa, waniletee jezi iwe nzuri iwe mbaya, nitavaa.
Utavaa jezi ya mnyama.
Hiyo sipochukua watanirudishia fedha yangu.
Kwa hiyo unataka uiweke hii pesa.
Naiweka hii hapa. Umenielewa? Nani ashike? Hata Sanga njoo au Ngwale. Njoo shika.
Bana Ngwale umepewa dhamana.
Umenielewa? Hii hapa. Niletee Ahmed Ally.
1, 2,
Njoo hesabu mbele za kamera.
Ngwale njoo hesabu hapo watu.
9.
Wewe 10 hiyo. Sabu.
Ngwale.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6 7 8.
Ziko sawa.
Zimetimia.
Ziko sawa.
Ziko sawa.
Ziko 10.
Ngwale njoo mbele ya kamera watu wahakikishe kwamba
Haya. Sawa. Hiyo ni hela mimi nimeiweka pre-order jezi yao mpya. Ikitoka iwe mbaya iwe nzuri, mimi nitaivaa. Umenielewa? Na nainunua kwa 100,000. Lakini sharti wahakikisha wamechukua ubingwa. Sharti wao wamechukua nini?
Umechukua ubingwa.
Ubingwa wa shirikisho. Wasipochukua nirudishie hela yangu mimi. Wasipochukua nirudishie nini? Hela yangu mimi.
Bana.
Sihitaji mbambamba. Nataka niseme kabisa, Simba hii mbovu inafungwa nje ndani. Nje ndani. Wanaenda Morocco wanafungwa, wanakuja Benjamin Mkapa wanafungwa. Mimi Uchebe Yanga. Na hapo Simba akichukua ubingwa, nitavaa jezi yao na nitaisemea Simba kwa mazuri.
Na utaisha. Uchebe rasmi ametoa pre-order ya jezi ambayo itavaliwa msimu huu ukitamatika. Uchebe amekabidhi 100,000 hapa kwa msemaji Ahmed Ally kwamba Simba ikishatoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Uchebe, ni kwa nini umeamua kujilipua namna hii naweza nikasema?
Kwa sababu sioni Simba kama inaweza kumfunga RS Berkane. RS Berkane mpaka sasa hivi anafika fainali, karuhusu goli mbili tu.
Of course.
Umenielewa? Karuhusu goli mbili na goli la pili limepatikana Constantine ndo amemfunga juzi.
Goli mbili.
Umenielewa? Akiwepo kule Algeria.
Sasa Simba hii mimi siioni, aina mabeki alionao, aina striker alionao, sioni kama anaweza kwenda kuisumbua RS Berkane. Nina uhakika 100% Simba anaenda pale Morocco anapigwa, anarudi Benjamin Mkapa anapigwa. Na kombe hili walisema hivi, ili kucheza fainali bila kuchukua ubingwa, bila kuchukua kikombe ni sawa umeshiriki mashindano ya nini? Ya Ndondo Cup. Na zile medali, sisi wanaume tulivaa medali.
Uchebe
Ngoja nikwambie, sisi wanaume tulivaa medali. Kipindi kile sisi tunacheza klabu ile shirikisho, tulitokea klabu bingwa, bado nyumbani tulikuwa mabingwa. Umenielewa? Tofauti na wao. Muangalie RS Berkane nafasi ya tatu kule Morocco. Stellenbosch aliyemtoa nafasi ya tatu Morocco. Yule nani aliyetoka yule Zamalek mwenyewe alikuwa nafasi ya tatu Misri. Umenielewa? Aliyetolewa na Stellenbosch. Al Masry aliyetolewa kule alikuwa nafasi ya 4. Hili ni kombe la watu waliofeli vibaya mno. Umenielewa?
Uchebe mwanzo uliweka ahadi, ahadi ya kwanza hujaitekeleza. Hii ahadi ya pili ni vipi kama ahadi ya kwanza hujaitimiza?
Nilisema nitavaa jezi yao, sio wamenivalisha. Mimi sio mpinzani wa kusema kwamba sijui mpira. Umenielewa? Wamekuja wamenivalisha na nimewaambia jezi yao ni mbaya. Na niliwaambia jezi gani inauzwa 8,000? Nakuuliza, jezi gani inauzwa 8,000? Hiyo ni jezi au Pampers? Unasikia? Simba hawana jezi. Ndio maana nimewapa pre-order sasa hivi na jezi yangu kama wakitinga finali watoe jezi yenye kiwango. 100,000 sio masiala. Shabiki gani Simba atanunua jezi 100,000?
Hamna shabiki wa Simba ambaye.
Shabiki gani Simba atanunua jezi ya 100,000? Nani nileteeni? Nani? Mimi ndo na uwezo kununua jezi kwa 100,000. Sawa? Mimi ndo na uwezo kununua jezi kwa 100,000. Umeelewa? Mimi nimenunua jezi ya Simba msimu ujao endapo akichukua ubingwa wa shirikisho kwa 100,000. Umenielewa? No mabarabara. Sisi wanayanga mimi navaa jezi. Umenielewa? Mimi nimezoea kuvaa jezi. Msinivalishe mimi vimnela mumo. Umenielewa? Ile walionivalisha juzi matusi yale. Yale matusi. Mimi wananishawishi eti wewe.
Uchebe, Simba hii kwako umeichukulia ni Simba ya aina gani? Inacheza fainali la kombe la shirikisho.
Sikiliza. Umesikia? Nataka nikwambie kitu kimoja. Umemwona Zimamoto tuliyecheza naye sisi jana pale Zanzibar?
Huyu Zimamoto wa Zanzibar.
Yes, Zimamoto. Zimamoto ni bora kuliko Simba.
Zimamoto?
Ni bora kuliko Simba.
Uchebe umefikia huko?
Ngoja nikwambie, Zimamoto sisi kwa mara ya kwanza tunacheza naye finali, tunacheza naye hadi tunatoana kwa nini? Kwa penalty. Simba tulishakutana naye penalty huyu. Tunamaliza dakika 90. Sasa nani mpinzani mzuri? Nani anaweza kuleta upinzani mzuri kwa Yanga?
Wanasema wote wapo fainali. Ni japokuwa vipi utaitafsiri hiyo fainali?
Nataka niseme hivi, kila mtu yuko fainali sasa hivi. Kila mtu yuko fainali. Kila mtu ana fainali yake. Umeelewa? Fainali ya kombe la Muungano ni fainali kubwa yenye heshima.
Fainali ya kombe
ya Muungano ni fainali kubwa mno yenye heshima. Mama wa nchi, rais anayesimamia hii fainali aliyeandaa ya mashindano ni nani?
Dr. Samia Suluhu.
Ni rais wa nini?
Ya Jamhuri ya Muungano.
Umenielewa? Bara na visiwani tunakutana.
Wao wanacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sikiliza. Hebu nisikilize. Ni kombe dogo sana lile.
Kwamba fainali ya Muungano ni kubwa kuliko kombe la shirikisho.
Umenielewa? Nakwambia hivi, fainali ya Muungano ni kubwa, na ukitaka kujua ni kubwa. Umenielewa? Wanaosema 93 walicheza fainali, muulize NBC hapa kombe la Tanzania bara, aliyekuwa bingwa ni Yanga. 92 aliyekuwa bingwa ni Yanga. 91 alikuwa bingwa ni Yanga. Yeye alienda kwa uwakilishi gani kama sio Muungano? Alienda kule kucheza na Stella Dijon, alitokea kombe gani?
Wanamtaka rais wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi, kwa nini mpaka hivi sasa hajaipongeza Simba kufika fainali kombe la shirikisho?
Wow, swali zuri. Sindano. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi. Engineer Hersi kwenye kafu ni nani?
Rais wa vilabu barani Afrika.
Kwenye kafu ni nani? Narudia tena. Engineer Hersi kwenye upande wa kafu ni nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa vilabu Ofisi yake iko wapi?
barani Afrika. Ipo Morocco.
Umenielewa? SCA.
Sasa nataka nikuulize, CAF ikipongeza Simba, Engineer Hersi hayumo? Nakuuliza, CAF ikipongeza Simba, Engineer Hersi hayumo?
Ndo ujumla wa CAF wote wanamtaka Engineer Hersi na yeye.
Sasa ngoja, Simba amepostiwa na nani? Na rais wa CAF. Ngoja nakuuliza, rais wa CAF ni nani? Rais wa CAF ni nani? Nakuuliza, rais wa CAF ni nani? Motsepe. Motsepe ameposti Simba? Bwana muulize, hawasemi.
Aje
Hajaiposti. Si yupo kwenye CAF?
wao wanamtaka rais.
Ngoja sikiliza. Nimekwambia hivi, muunganiko wa CAF Engineer Hersi yumo. Kwa hiyo CAF ikisha posti, Engineer Hersi amehusika. Au unachobisha ni nini hapa?
Ni kwa nini mashabiki wao wanasema kwamba kwa nini wanataka kauli ya Hersi kama Hersi?
Sikiliza. Wao wanachotaka Uchebe ni waposti Simba, hongereni. Wanachotaka Engineer Hersi amposti Simba, hongereni. Ally Kamwe aiposti Simba, hongereni. Wako sawa? Wako sawa? Eh? Wako sawa?
Lakini wanasema
Wako sawa?
siku ya fainali lazima ahusike kuwavalisha Simba medali.
Sikiliza, yeye ni nani CAF? Engineer Hersi CAF ni nani?
Tumezungumzia ni mwenyekiti.
Mwenyekiti. Kwa nini asiwavalishe? Watake wasitake, kama wataki waseme Engineer Hersi hatumtaki kwa wakati sisi, kama watakuwa mabingwa au wasipokuwa mabingwa waseme Engineer Hersi hatumtaki. Wakatae. Wakatae. Watake wasitake. Yaani mpaka sasa hivi wao wamepostiwa na Engineer Hersi. Na pia mafanikio yao wanayotamba wamshukuru Engineer Hersi.
Engineer Hersi kaingiaje tena?
Umenielewa? Ngoja nikwambie, nataka nikupe fact sasa. Umenielewa? Mwaka sisi 2021 22 tunashiriki mpaka fainali ya shirikisho. Umenielewa?
Sahihi.
Baada pale wakaja na proposal ya kwamba Yesu ndio pale akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu. Akaenda na proposal ya kwamba tusiwanyanyase watu waliopo shirikisho au wadogo, waliopo klabu bingwa baki klabu bingwa, waliopo shirikisho baki shirikisho. Unadhani Simba leo bila proposal ya Engineer Hersi ya kwamba klabu bingwa baki klabu bingwa, shirikisho shirikisho, Simba angefika fainali? Wangeshuka wa klabu bingwa kuja huku shirikisho? Na kuuliza, wangeshuka wa klabu bingwa huku shirikisho, Simba angefika hapa?
Watatujibu kwenye comment.
Ngoja na kuuliza, Simba angefika hapa?
Watatujibu kwenye comment Uchebe. Watatujibu kwenye comment.
Watatujibu kwenye comment. Hawana majibu. Sisi watu wa mpira tunaelewa.
Kwa hiyo Simba kufika fainali wanabidi wamshukuru
Wamshukuru Engineer Hersi. Na that is why mpaka sasa hivi mimi nilishawaambia kitu kimoja. Unajua Simba mashabiki wao ni mhemko sana. Hawajui mipira. Ila viongozi wao wanakaa huku na Engineer Hersi. Umenielewa? Mpaka hapa walipofika wameomba kitabu cha mwongozo wa Yanga namna alivyofika fainali. Engineer Hersi sio mchoyo, sio mnafiki, anapenda maendeleo ya soka. Kaambia hiki hapa someni. Anawapa njia.
kwamba Hersi ndo aliwapa njia.
Njia. Amewasaidia kwanza washirikisho wabaki wapi? Shirikisho. Mshindi wa tatu na wa nne. Mshindi wa kwanza na wa pili abaki klabu bingwa, akitoka ametoka. Akiingia ameingia huku. Umenielewa? Ndio maana leo hii unamuona Simba anatamba kufika fainali, ni nguvu ya Engineer Hersi kuwepo kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Bila ushawishi wa Engineer Hersi, Simba haki ya Mungu tena wangekutana majandi wa klabu bingwa, Simba angetamba.
Bana Uchebe, tumezungumza mengi sana mimi na wewe ya kimichezo, mengi na mengi umeyasema hapa. Tusingatingate maneno ama tusimalize maneno. Tuweke nukta kwa leo Uchebe. Inatosha. Natumai Ahmed Ally ataipokea pesa ambayo umeitoa na ataweka oda. Shukrani sana. Kama una kumalizia la mwisho, fursa hii.
Mimi nataka niwaambie kwamba kombe la Muungano tunakuwa tunachukua kombe la pili. La kwanza tulianza South Toyota Cup, si mnakumbuka eh? La pili tunachukua Muungano, la tatu NBC, la nne tunamaliza na FA. Waulize wao msimu unaenda kuisha, watakuwa mabingwa wa kombe gani?
Uchebe, comment watu wanasema jezi uliovalishwa ipo wapi mpaka hivi sasa pamoja na kofia, lakini utazipeleka wapi? Utavaa ama itakuwaje?
Niseme kwamba nilishasema kwamba ile hawajanipa jezi, ile ni tambala. Hawajanipa nini? Jezi ni tambala. Kazi ya tambala ni kudekia.
Nitatumia kudekia. Nitadekia.
Shukrani Uchebe.
Umenielewa? Jezi nitakayovaa kama nimetoa 100,000 na Ahmed Ally aje aichukue. Umenielewa? Wakichukua ubingwa wa shirikisho, nitachukua jezi yangu hiyo kwa 100,000. Nitakuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi kwa 100,000, jezi ya Simba. Haijawahi uzwa hiyo bei.
Na utakuwa mtu wa kwanza kuweka jezi kwa mzabuni mpya.
Oda. Oda. Na tena Jayrutty nitakiwa nipongeze. Nitakuwa nipongeze. Hakuna shabiki ambaye amepata kununua jezi kwa bei hiyo.
Shukrani bwana Uchebe.
Asante.